Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa na ameweza hapa kuwatakia watu tunasema ni happy Friday from us, alafu akiwa yeye pamoja na familia yake yote kwa ujumla, Watoto wake bwana.
Okay. Yote watoto wake.
Naona hapa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Zari tunakupenda kwamba Zari tunakupenda mpaka tunaumwa.
Mbona anatusemea wengi.
Anasema Zari tunakupenda mpaka tunaumwa, wewe ni mzuri, hata watoto wako wote ni wazuri sana tu. Zari, Mungu akupe maisha marefu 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 tena sana, ili uendelee kulea watoto wako katika maadili mema. Mungu akulindie watoto wako, amen. Zari the Boss Lady hapa akaja akaweka emoji za kushukuru sana.
Kwa maanake amemkubali. Na Zari ndo anapenda vitu kama hivyo vya kumsifia, Zari wewe ni mzuri, Zari tunakupenda sana, Zari tuna nini. Kwa hiyo
Lakini sasa huyu hapa mbona ameunganisha wote
ameweka wote, yani maanake tunakupenda mpaka tunaumwa.
mpaka tunaumwa,
Nani alishawahi kusikia anaumwa? Labda pale pale ile familia angesema mimi na familia yangu tunakupenda sana.
au mimi na timu yangu tunakupenda sana.
Tunakupenda sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba I love you, kwamba I love you my family. Kwa sababu kwamba true, true my dear. Zari ni mzuri sana bwana. Mungu amekupa matunda mazuri. Kwamba Mungu amekupa matunda mazuri hayo, yalee vizuri. Mungu awape hitaji la moyo wako, kwamba Mungu awape hitaji la moyo. Nakupenda sana Zari pamoja na watoto wako.
Okay.
So huyu hapa amekuja kumsupport aliyesema kwamba tunakupenda mpaka tunaumwa.
Nge anaongezea.
Huyu hapa akasema true my dear, Zari ni mzuri sana bwana. Mungu amekupa matunda mazuri pia hayo. Yalee vizuri, Mungu awape hitaji la moyo na nakupenda sana Zari na familia yako.
Kwa ujumla.
Huyu hapa anasema kwamba sema unampenda mpaka unaumwa, sio tuna mpenda mpaka tunaumwa. Tupende yeye ni nani?
Huyo sasa kama atakuwa anaendelea kuexist kwenye account ya Zari the Boss Lady.
Anasema wacha shobo za kipuuzi, afadhali mabando yamepanda ili watu kama nyie mshindwe kununua kuja kujishobokesha eti tunakupenda mpaka tunaumwa.
Mind, yani hajapenda hiyo kauli.
Lakini huyu hapa atakuwa amelamba tayari.
Mpaka sasa hivi hayupo kwenye account ya Zari the Boss Lady.
So anasema sema unampenda mpaka unaumwa, sio tunakupenda mpaka tunaumwa. Yeye ni nani? Wacha shobo za kipuzi, afadhali mabando amepanda ili watu kama nyie mshindwe kununua ili kuja kujishobokesha.
Asionekane kabisa Insta. Kwa kina Zari the Boss.
Kwa sababu kwamba wewe dada ni mfano wa kuigwa, huna habari na mtu, waseme waongee, hujali wala nini. Anasema Mungu akulinde milele, sijui kwamba Mungu akulinde milele, sijui wanaume wanakwama wapi. Du, wewe ni full package, wife material, nakupenda sana Zari. Sasa wanaume wanakwama wapi tayari?
Hasa wanakuwa wakati anamilikiwa.
Si yuko mwelekeo yeye. Au unataka miliki wengi wengi?
Au kwamba yani ambao kwa mfano Mondi kumwacha, yani alikwama wapi?
Okay.
Alishindwaje kudumu na mwanamke ambaye ni mzuri, ana sifa zote mpaka wanawake wenzake wanamtamani, afu akamwacha.
Okay.
Kwa hiyo wanakwama wapi wakina Mondi?
Okay.
Kwa hiyo hapo kwenye familia yupo na Zari yupo kwenye na familia yake, like sasa ni hao ndo wanapiga picha. Kana yeye haonekani.
Eti Daktari ndo anapiga picha.
Mbona yeye simuoni hapo ndugu yangu. Kama baba, yani kichwa cha familia sasa. Simuoni au ndo anakuwa na tupige picha. Kaa huko pembeni, tunataka tupige za familia sasa. Yaani wewe kaa pembeni. Kwa hiyo mimi si familia. Familia. Unajua maana familia wewe? Kwa hiyo kaweka pembeni, yeye ndo mshika kamera huko anapiga picha sasa hivi. Au kama enda kwa mke wake mkubwa hatujui.
Huyu hapa mwingine akaja na kusema kwamba roho mbaya tu ndio tunampenda. Kama umpendi wewe ulifuata nini hapa? Maanake huyu hapa amemjibu aliyesema kwamba wewe sema unampenda mpaka unaumwa, tunampenda mpaka tunaumwa, yeye ni nani?
Sio tunampenda.
So huyu hapa akasema kwamba roho mbaya tu ndio tunampenda mpaka tunaumwa. Wewe kama umpendi ulifuata nini hapa?
Kwenye page yake.
Kwa sababu kwamba nenda huko. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nenda huko, mnachambwa kila siku, mnalala na wadudu ndani, lakini bado tu mnamfuatilia.
Mnalala na madudu ndani.
Manake mamende yale.
Mamende manini nge, yani kila kitu, wadudu wote mnalala na madudu ndani, maana yake madudu yote siafu nini, yani kila kitu.
Kwa hiyo hapa inavyoonekana ni kwamba yeye amechukia, alichukiaga toka zamani baada ya Zari kusema kwamba tunalala mamende.
Alichukia kwamba Tanzania mnalala cockroach manini ndani, mnajifunika shuka moja na wadudu. Kwa hiyo yeye alimind, ndio maana nasema mnajipendekeza wakati anatukana kila siku, anaambia mnalala na wadudu ndani. Kwa hiyo yeye alimind tokeo siku mpaka sasa hivi hayuko sawa kabisa na Zari the Boss Lady. Amwache.
Huyu mwingine anasema kwamba ningekuwa mimi ningemuumba, kwamba ningemuumba au ningemuomba, alikuwa anamaanisha hivyo eti kwamba ningekuwa mimi ningemuomba hata mtaji, hata dola 2,000.
Ningemuomba na yeah.
Wewe unasifia tu, wote tunamuombea, ila maisha ndo tatizo sasa.
Okay.
Okay, umemwelewa huyo eh? Kwamba yeye bwana angekuwa ni yeye huyu ni shabiki wa Zari, angemuomba Zari dola hata 2,000 ya mtaji, sio kila siku kumsifia tu, wakati maisha ni tofauti, maisha ni tatizo.
Angeomba dola 2,000 kumsifia, sina kumwombea. Kweli. Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba watu wameshachafukwa, roho zinawauma kumuona Zari, hata yeye kwamba hata aliyepewa kapewa, wakubaliane tu na kwamba wakubaliane na wewe tu, tunampenda mpaka tunaumwa. Okay, manake huyu pia ni shabiki ambaye amekuja kumtetea huyu aliyesema kwamba tunampenda mpaka tunaumwa, alafu akaja akaambiwa kwamba sema unampenda wewe. So huyu hapa akaja akasema watu wameshachafukwa jamani, roho zinawauma kumuona Zari anapeta. Anasema kwamba aliyepewa kapewa, wakubaliane tu na hali bwana.
Hali yenyewe.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo?
Kweli.
Anasema yes Zari, wao tunapenda familia yako. Kwa sasa kwamba kuzaa mapema ni raha jamani, mashallah, ubarikiwa mdada mzuri, wanao ni wazuri pia.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. So ni maoni ya watu bwana, wanampenda mpaka wanaumwa.
Abarikiwe. Watu wanashusha maoni yao kuhusiana, watu wanaume, lakini Watanzania wanakuwa na shobo afu waga ni wanafiki wengi. Unakuta siku wakizingua Zari hao hao tena wanamgeuka.
Unakuta hapo hivi, unakuta hata hapo anasema tunakupenda mpaka tunaumwa, hata mpendi.
Hata yani alafu yani hao ukuta kweli hata kwa kuandika hivyo anamaanisha, lakini siku tena akizingua akifanya kitu ambacho sio kizuri, huyo ambaye alikuwa anamsifia akachukia, anampondea Zari kitu gani, Zari hana issue yoyote. Watanzania waga ni vigeugeu sana katika watu ambao sio kuaminika. Bongo hii mwana yenyewe. Yaani sio kuamini kwa asilimia zote kwamba nimepata mashabiki kutoka Tanzania. Ni hatari hawa. Kigeugeu ni majagwa yani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Bonyeza neno subscribe kwa maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja, utakuwa fresh kabisa, wewe umejiunga na familia.